MCL Digital.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mama Swada.
Vitenge unauzaje?
Vitenge nauza na bei nyingi nyingi tu tofauti tofauti hapa. Na 15,000 upande huu hapo. Na 25,000, na 28,000, na 30,000.
Tofauti ya hivyo vitenge na hizo bei zake ni nini?
Tofauti yani kuna vingine ni vizito, mfano kama hii hapa. Si unaiona hii hapa? Hii hapa ni nzito. Kuna hii hapa 15 ni nyepesi. Umeiona eh? Kwa hiyo ndio tofauti wa bei hapo.
Tumeambiwa kuna vitenge OG na kuna vitenge ambavyo ni fake. Mtu anavitambuaje hivi?
Ndio mfano wake kama hiki hapa. Si umeona hiki hapa? Hii ni ya 15,000. Hii hapa ni ya 25,000. Kwa hiyo hii hapa ni nyepesi ambayo nzito wake inakuwa ndio hii original yake.
Ni vitenge vya aina gani sana vinapendwa huko?
Hapa vitenge vyote vinapendwa, vyote vinapendwa kwa sababu hii hapa ni inaitwa Dubai Java. Hii hapa inaitwa Java Orienta. Kwa hiyo ina maana mwenye hela yake ndogo hii hapa anavaa. Hata wewe pia unavaa, mimi ninavaa. Hii hapa pia mtu mwenye hela yake pia anavaa, yupo hivyo.
Wateja wako ni wa aina gani haswa?
Yaani wateja wangu mimi ni watu wote tu, kina baba, kina mama, wote.
Unapata na wateja wa jumla pia?
Yaani hiyo ipo kabisa.
Kwa mfano wateja wako ambao ni wa jumla wanatoka mikoa gani sana? Kwa sababu najua unapata wateja na mikoani.
Yaani mikoa Dar es Salaam, Mwanza, Bukoba, mbali mbali tu, Arusha.
Na ni mpaka mtu aje au pia uoga unatuma?
Yaani ukiniachia namba zako na mimi nakupa namba zangu. Kwa hiyo ukifika kule ukihitaji mzigo, tunawasiliana, tunakufungia, tunakupelekea kwenye mabasi, unaupata.
Wewe mizigo yako unatoa wapi?
Sisi tunatoa Kongo.
Na Kongo kule ni kiwandani moja kwa moja na nyinyi mnatoka kwa wafanyabiashara.
Na sisi tunatoa kwa wafanyabiashara wakubwa.
Biashara hii imekusaidiaje? Yaani inakusaidia katika maisha yako ya kila siku?
Yaani biashara mimi ni mama, kwa hiyo baba yupo. Mimi kama namsaidia baba. Ipo hivyo.
Inaendesha familia ya watu wangapi?
Kiasi Mwenyezi Mungu alichojalia.
Mna familia ni watoto wangapi labda?
Tuna familia kubwa tu kiasi chake.
Ushindani, maana naona maduka yamejipanga wengi sana hapa, inakuwaje katika biashara?
Kila mtu ana riziki yake. Mimi nina riziki yangu, yule ana riziki yake, yule ana riziki yake.
Watu wanapozungumzia masuala ya kuvaa vitenge, mtu anakuambia kitenge kutoka Kigoma, kutoka nani, sifa ya hivi vitenge ni nini? Kwa nini Kigoma?
Yaani wewe mwenyewe kwa mazingira si unayaona? Yaani hujapishana hata na dada wawili watatu wamevaa vitenge. Kwa hiyo ndio ilivyo.
Ipi ambayo ni kero sana?
Ni vitu vidogo vidogo tu. Unakuta unaweza kupapuzana na mteja, mteja ukamwambia hivi akakujibu vile. Ni vitu vya kawaida kwenye biashara.
Hichi kitenge almaarufu kinaitwaje?
Mobeto.
Kwa nini kimeitwa Mobeto?
Wanunuzi wanakuambia walimuona Hamisa Mobetto anakivaa, kwa hiyo kikapewa jina Mobeto.
Kwa hiyo nataka kuniambia wasanii wana nafasi kubwa sana ya kuwafanya nyinyi mfanye biashara zenu.
Inapendeza, inawezekana.
Ndio vitenge ambavyo vinatoka sana ukitenganisha vitenge vingine.
Sio kwamba kinatoka sana. Hapana, kiko tu kawaida lakini kina mapenzi yake kwa wateja.
Na kile pale
Hata kile pia.
kinaitwaje nacho kile?
Kile ndio nimekwambia kama vile kinaitwa Lulu. Wateja wetu wamekipa Lulu kwa sababu nasikia, yaani mimi sijaona live kwamba Lulu alikivaa.
Ndugu mtazamaji, kuna vitenge ambavyo ni viwili hapa, mimi nimevichagua, nimeviona tu nikajikuta ninavipenda. Lakini kumbe bwana vina majina yake. Dada, umesema hichi kitenge kinaitwaje hichi? Maana mimi nimenyoosha tu kwa kidole kwamba nimekipenda.
Kitenge hichi kinaitwa Lulu, hichi kinaitwa Mobeto.
Kinaitwa hichi Mobeto.
Mobeto.
Hichi hapa.
Hichi kinaitwa Lulu.
Na bei zake ni shilingi ngapi?
Hichi hapa tunauza 25, hichi tunauza 27, 28.
Ni vitenge ambavyo vinapendwa sana.
Kila kitenge kilikuwa na wakati wake. Hichi kilivyotoka na chenyewe kilikuwa na bei zake, kikawa kina soko. Na hiki sasa kwa sasa hivi ndio kiko sokoni hichi.
Kwa hiyo mteja akija hapa anakuambia naomba kitenge cha Mobeto au cha Hamisa.
Yaani akija hapa mteja anakuambia kitenge cha Lulu unacho? Ndio hivyo.
Labda ni kutokana na kwamba waliwaona wamekivaa, vinawaongezea biashara hapa.
Unajua kitu kikishapendwa na mtu, yani mfano umependa kitu fulani, si lazima ukiweke mbele. Ndivyo ilivyo na hichi kitenge, inamaanisha kwamba walivyomuona walikipenda wateja. Kwa hiyo kila mtu akija mwenye kukipenda na kiuliza.
Kingine labda kina jina la wasanii hapa. Achilia hivi.
Kuna kitenge kinaitwa Diamond. Hebu pisha nimeonyeshe cha Diamond.
Tukione hicho cha Diamond.
Kile pale. Hichi hapo. Hicho ni Diamond.
Kwa hiyo ukija hapa nikiulizia naulizia kitenge cha Diamond napata kiurahisi.
Unakipata. Hichi hapo.
Ndugu mtazamaji, kuna kitenge cha jina lingine la msanii ambaye leo yuko mkoani Kigoma. Hichi nacho kinaitwa kitenge cha Diamond. Kwa hiyo ukija dukani bwana, Usipate tabu sana, unaulizia tu kitenge kinachoitwa Diamond. Hichi nacho wateja wake wakoje?
Wateja wake ndio maana nakwambia kitu kinapokuwa kimetoka, sina maana kilipotoka kilikuwa na chenyewe na fani yake. Kwa hiyo kilipendwa, kilivaliwa.
Nacho kinauzwa shilingi ngapi?
Hichi ni jepesi sasa ni 15,000.
Na wateja wake ni wanaume au
Watu wote. Wanaume wanapenda mashati, akina mama magauni.
Mimi naitwa Aisha, Aisha Juma Mrombo.
Aisha nani?
Upo mami?
Wewe ni Mchaga ulikuja kutafuta Kigoma.
Hamna, mi mwenzio mzaliwa hapa hapa Kigoma.
Sasa mbona umejiita Mrombo?
Si maarufu. Ndo mimi.
Vitenge bei zake zinaanzia shilingi ngapi?
Dubai 15,000, Aksi 23.
Vitenge vya Kigoma vinasifika sana. Lakini kuna ambavyo wanasema ni fake na kuna ambavyo original. Mimi kama mgeni nitatambuaje hichi kitenge ni original ni fake?
Maki hivi vitenge kwanza vinatoka Kongo, shoga yangu. Vitenge vizuri kabisa. Upo mami? Vitenge vizuri, vitenge vya Kigoma 4G shoga yangu. Ukivaa kwanza hata vipauki. Upo shoga yangu eh? Ehe.
Sasa mimi kutambua hichi ni OG, hichi sio OG, na kitambuaje hapa?
Kwenye kutambueje? Kwanza kwenye kuvaa. Yaani hata uvae hivi shoga yangu mara 10 mara 20, kwanza havitoi, havipauki kabisa.
Kwa hiyo wewe unaenda kuvichukulia Kongo.
Mamangu ndo anaendaga.
Wateja wako ni wa aina gani haswa?
Mbali mbali, wa hapa hapa, wa mikoani.
Na unaweza ukawa na mtaji kama wa shilingi ngapi au mlianzia na mtaji wa shilingi ngapi?
Hapana, kwa hilo siwezi kujua ajili hii ni duka la mamangu mimi. Mimi nakuwa nampa kampani tu.
Wewe hujafungua la kwako.
Bado.
Ndugu mtazamaji, hapa nilikuwa kwa mama mdogo, ni maarufu sana kwa kuuza vitenge. Tumetoka huko, tumeletwa hapa, tukaambiwa tuletwe hapa kwa mama mdogo. Asante sana kwa ukarimu wako.
Karibu, karibuni jamani, mje wengine na wengine na wengine.
Subscribe MCL Digital.